Muislamu? Ikiwa hakuna shida, kwa nini usikuwe Muislamu Gitonga?
Hakuna shida tu.
Waonaje, unampenda Yesu?
Sana. Sana.
Sana. Sikiliza Yesu anasema nini? Msomaji, 14:6 Yohana.
Mwalimu 14:6 Yohana. Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima, haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. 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 Mtu mpe. Yesu anasema mimi ndimi
Njia.
ukweli na nini?
Uzima.
Mtu hawezi kwenda kwa Mungu isipokuwa afuate njia ya nani?
Ya Baba.
Ya Yesu.
Ya Yesu.
Ndio hata waimbaji wanasema Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuvuka njoo kwake Yesu, njoo kwake Yesu uokolewe, njoo kwake Yesu uokolewe. Kwa hivyo ukitaka kuvuka daraja mpaka ufuate nani?
Yesu.
Petro wa kwanza 2:21.
Petro wa kwanza
Nyang'anyi hiyo. Teremka chini.
2:21 inasema hivi,
Petro wa kwanza 2:21.
inasema kabisa 2:21 Petro wa kwanza
Muhimu. Ndio. Biblia bado mpya, najua inakutatiza.
inasema hivi, kwa sababu ndio mlioitiwa,
Ndio. Kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye
maana Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo,
Kristo akatuachia kielelezo, tufuate.
mfuate nyayo zake.
Mpe. Yesu ametuachia kielelezo, tufuate nini?
Haya zake.
Yesu akienda emwe, igire, ithatu, inya, ithano, akiingia msikitini tuingie wapi?
Kiti.
Akienda agenge, aini, somo, sogol, sisiti, akiingia kanisani tuingie wapi?
Kanisani.
Tuone aliingia wapi msomaji? Luka 4:16.
Luka 4:16
Taarifa ya habari. Teremka chini.
4:16
4:16 Luka.
inasema hivi, 4:16 Luka.
Alafu jameni, wale wachungaji nilikuwa nasikia wako hapa, sijui walikuwa na maneno yao, kwani wako wapi? Siwaone. Wako wapi?
Wametuma malata wao.
Huyo hakuna lolote. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Akaenda Nazareti Bwana Yesu.
hapo alipolelewa,
Hapo Bwana Yesu alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe. Yesu anayo desturi ama tabia, alikuwa anaingia katika nini?
Sabato.
Anaingia na hii sinagogi unaijua Gitonga?
Synagogue. Synagogue.
Miomioi niwe sinagogi letu haujui.
No, sijui.
Hata mimi nilikuwa sijui, nilikuwa nikisema ni gari ya moshi, mara nikaona wakati wa serikali ya Uhuru kumekuja SGR, nikaona hapana, haiwezi kuwa ndio hii. Ikabidi nirudi nyuma ya Biblia nikaangalia tafsiri ya neno sinagogi, ikaniambia sinagogi ni nini. Hiyo Biblia mpya nimeinunua juzi kule Meru Makutano, yangu ile nyingine ilipotea, ikabidi ninunue.
Hebu soma mwenyewe. Sinagogi hapa, sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Ndio. Mpe. Mwanamke, inaonekana umefurahi hapo. Hapo kuna raha.
Sawa.
Ehe. Kwa hivyo sinagogi ni nini?
Msikiti.
Ina maana Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Na wanaoingia msikiti dini yao dini gani?
Uislamu.
Ina maana Yesu alikuwa nani? Gitonga. Ina maana Yesu alikuwa nani? Gitonga. Yesu alikuwa nani? Hata usiseme. Yesu akikupa zawadi utachukua.
Alikuwa Muislamu.
Takbir. Yesu akikupa zawadi utachukua
Sasa zawadi gani?
zawadi. Kwani Yesu anaweza kukupa zawadi baya? Mchungaji, habari ya jioni, habari ya masiku, uko salama? Tunaendelea na mjadala hapa, na pia uje usilimu. Upate kanzu yako. Angalia mchungaji, ukipata kanzu kama hii, hebu angalia hii.
Njoo upate moja ukuwe mzuri. Msomaji, mpatie maiki huyo. Ati unasema nini?
Sawa sawa, endelea.
Yesu, kwani zawadi ya Yesu inaweza kuwa zawadi baya?
Hapana.
Kwa hivyo zawadi ya Yesu akikupatia utafanya nini?
Nitafurahia tu.
Utafurahia. Utachukua zawadi ya Yesu.
Nitachukua.
3:11 Luka.
Akawajibu akiwaambia, Biblia inasema, Biblia ndio inasema.
Yesu anajibu anasema,
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili
ndio, mwenye kanzu mbili
na ampe asiye na kanzu.
mpe. Unajua kanzu?
Hapana.
Haujui kanzu? Hii nimevaa inaitwa aje?
Eh?
Hii nimevaa inaitwa aje? Mrume, angalia huku. Hiyo nimevaa inaitwaje?
Idhaa.
Hii nimevaa.
Naitwa Kanzu.
Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Kwa hivyo Yesu anataka upewe nini? Yesu, ukipewa kanzu ukivaa kama mimi, watu watajua umekuwa nani?
Kanzu. Muislamu.
Ina maana Yesu anataka uwe nani?
Muislamu.
Wasemaje saa hii ukuwe Muislamu?
Hapana.
Kwani wewe unamsikiliza huyu? Hayuko huyu, network zake ni 5.
Hapana.
Sasa wewe unasema hapana, si ndio? 7:26 kitabu cha nani?
Aya, Mathayo
Tukimalizia malizia tuchukue mwingine. Kuna mwenye swali? Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Hebu nione Wakristo wangapi wako hapa.
5 huyu
Njoo nisalimie mwanaume. Pia huyu. We, njoo nisalimie. Njoo. Alafu kwa taarifa, kwa hicho kikiki cha stima pasiende mtoto. Inasemekana hiyo waya inaweza goga mtu shoti. Na pia pawe na mtu mmoja mkubwa akiona mtoto anaenda hapo amweleze. Watoto wote ni wetu. Akipata mmoja ajali hapo hatari sana. Hebu nione tena mikono ya Waislamu. Haya, mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli. Nataka wale wa kweli. Ehe, ehe. Mwanaume njoo nisalimie wewe. Dereva wa nduthi huyu. Huyu hapa wewe. We. We, eni we. Oka. Rarora maka toni ndagwita. Habari mwanaume? Yaani haujafunga uko Kangeta, si ndio? Hebu usalimia yule dereva mwingine wa nduthi hapo. Nenda usalimia hapo. Mimi nasema nyinyi kwanza madereva wa nduthi kuweni Waislamu bana. Hii kazi yenu nzito sana. Kazi ya kupeleka nduthi usione kazi mchezo. Kwani umekimbia? Na unajua ina ajali mingi tu sana. Kuna mwenye swali? Haya, patia huyo nani shoti waya tusikie kama ana jambo muhimu. Ulisemaga unaitwa nani?
Janaro. Janaro.
Janaro. Hii karibu na jana. Aha. Swali lako?
Mimi nasikia hapa ulisema Muhammad alikuwa mtume. Alikuwa mtume na yeye ndiye alikuja na kitabu kinaitwa Quran.
Ndio.
Na mimi kulingana na ninasoma kwa Biblia, naona katika Biblia Muhammad anatajika kama nabii wa uongo. Na niko na mafungu, nitatoa mafungu matatu.
Sikiliza.
Aya.
Ukitoa fungu moja kwa Biblia useme Muhammad ni nabii wa uongo na kuwa Mkristo.
Na
Subiri kwanza, pole pole.
Sawa.
Na wewe ukikosa andiko hata moja kwa Biblia inasema Muhammad ni nabii wa uongo, unaenda msikitini, tunakuweka pingu saa hii, unaenda msikitini saa hii.
Nitakuwa Muislamu hapa hapa hapa.
Cheza haya, lete sasa.
Sawa.
Kwanza
Usinipotezee wakati. Katika hayo maandiko yako matatu ipatikane moja inasema Muhammad ni wa uongo.
naomba asome. Sawa, na mimi naomba nyinyi muwe makini kufikiria na yote nitasema kuyatafakari vizuri. Soma Isaya 9:14.
Msomaji, ikitoka moja iseme Muhammad ni wa uongo, tunaenda kanisani.
Mwalimu kabisa, tumchezaje huko Bwana
Ikikosekana tunamfunga na makamba, tunampeleka msikitini.
cha nguvu.
Tena wewe tunakusilimisha na nguvu, wewe ushindwe.
Aya 9:14, ashindwe katika jina langu. Inasema kwa sababu hiyo Bwana atakataa katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja.
Ndio. Aha. Ati? Ha?
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Hapa tunasikia nabii wa uongo ndio mkia. Nataka tuone kitabu cha Yohana, alafu nikule
Wa farasi ama wapunda? Ni mkia wa farasi ama wapunda?
Ngoja nipe haya nisome mafungu yangu wote.
Sawa.
Naomba usome kitabu waraka wa Yohana. Waraka wa Yohana 4 wa kwanza 4 anza 1.
Umesikia hiyo nabii ni mkia?
Aya, waraka wa Yohana,
Sasa nashangaa huyu nabii mkia ni nani?
waraka wa Yohana,
Atatueleza tu tukiendelea.
aya, waraka wa Yohana 4:1, waraka wa Yohana 4:1. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Katika hili mwamjua roho wa kweli. Kila roho ikiriyo kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Natokana. Patie.
Sasa wewe nikuulize. Sasa nataka ujibu swali. Wewe unaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu?
Patiana maiki.
Hiyo unakubali?
Niuliza swali.
Hiyo ndio swali sasa.
Wewe sijakubali, umeniuliza swali, mpe wewe maiki. Kwanza hajielewi kabisa huyu. Amesema kwamba yeye amekuja, ako na uthibitisho, ako na andiko, Muhammad ni nabii wa uongo. Ametoa andiko, sijui huyo nabii wa uongo ni mkia. Akatoa nyingine ya pili, ilisubiri huyo nabii wa uongo ni Muhammad, but ametoa huyo nabii wa uongo ni mkia. Akatoa andiko la pili, msiamini kila roho, kwa sababu nyakati za mwisho kutatokea nini?
Manabii wa uongo,
Kila roho ambayo haikiri kwamba Yesu ni Kristo na ya kwamba alikuja katika mwili, hiyo roho ni ya nini?
ya uongo.
Badala anipe aya, akaniuliza swali, je, wewe waamini Yesu ni mwana wa Mungu? Kabla nijibu hiyo, kwanza Waislamu wote tunajua Yesu ni Kristo. Kwani Kristo ni nini? Msomaji, Yohana 4:25.
Mwalimu,
What is the meaning of the word Christ?
Yohana
4:24 Yohana.
4:24, Yohana 25.
Soma 25. Ndio.
4:25.
Ndio.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Aha. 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 Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Aha. Mimi ndi. Kumbe Masihi ndiye nani?
Ndio Kristo.
Kwa hivyo ukiamini Yesu ni Kristo, hiyo roho inatokana wapi?
Inatokana na Mungu.
Ama ukiamini Yesu ni Masihi, hiyo roho imetokana na nani?
Inatokana na Mungu.
Mpe huyo maiki, peana maiki kwanza.
Na maagizo ambayo nimalizie.
Msomaji, Muhammad anaamini Yesu ni Masihi ama haamini?
Mwalimu,
Qurani 3:45.
Qurani 3:45
Jibu limeenda shule.
inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Ndio.
Kumbukeni aliposema malaika.
Kumzaa mtoto bila ya mume,
bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa,
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kukwambia Mariamu zaa.
ukazaa pasina kuingiliwa.
Mariamu kazaa pasina kuingiliwa na mwanaume yoyote.
Jina lake ni Masihi Isa.
Jina la mtoto ati
Masihi Isa.
nani? Mpe. Muhammad anasema Yesu anaitwa nani?
Anasema ni Masihi Isa.
Kwa hivyo Muhammad anakiri Yesu ni nani? Wewe anakiri Yesu ni nani?
Anakiri Yesu
Network nilikwambia baya.
Kumbukeni aliposema malaika, e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ndio. But mimi hapa ni daktari, naweza kutibu mpaka wale hawana network. Teremka chini.
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio. Aha. Ndio.
Jina lake Masihi Isa
Ni nani? Mpe. Kumbe Muhammad anakiri Yesu ni nani?
ni Masihi Isa.
Na yoyote anayekiri Yesu ni Masihi anatoka na nani?
Hiyo roho inatoka sawa, anatoka kwa Mungu.
Wewe mpe huyo maiki, peana maiki.
Sio, ngoja nimalizie.
Sijamaliza. Sijamaliza. Uliwekelea vitu, lazima ufanyiwe ukarabati, ufanyiwe operation special. Ya pili ikasema kwamba kila roho ambayo haikiri ya kwamba Yesu alikuja katika mwili haitokani na nani?
na Mungu.
Ina maana ili roho iwe inatokana na Mungu, lazima ikiri Yesu amekuja katika nini?
Mwili.
3:59 Qurani.
3:59 inasema hivi:
Hapo ukija kuzungumza vitu na shunga unazungumza nini? Aha.
bila shaka hali ya Isa
Bila shaka Mwenyezi Mungu anasema bila shaka hali ya Yesu
kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu,
kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Aha. Na mpe. Qurani inasema hali ya Yesu ni kama ya nani?
Ya Adam
Adamu alikuja na roho ama alikuja na mwili?
alikuwa na mwili.
Na hali ya Yesu ni kama ya Adamu. Ina maana pia kwa Qurani Yesu alikuja na nini?
Na mwili.
Kwa hivyo Muhammad kulingana na vile amekiri Yesu amekuja na mwili, inaonekana ametokana na nani?
Sawa, ngoja nikwambie sasa mwalimu.
Sasa sema.
Maana Biblia Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo 24 patakuja manabii wa uongo.
Watakuwa wa dini gani?
Basi isomwe Mathayo, ngoja na mimi yangu isomwe 7:15 Mathayo.
24 24. Alafu hiyo 24 24 ndio tujue hao manabii wa uongo watakuwa wa dini gani.
7:15 Mathayo.
Maji. Kutoka uishi Kenya, kutoka uzaliwe, ushawaisikia Muislamu yoyote hapa Kenya ameinuka akasema yeye ni nabii?
Ndiyo, amna
Wewe Mkristo ambaye una akili mzuri umeishi Kenya, ushawahi kusikia Muislamu anasema mimi ni nabii wa Mungu? Hauwezi sikia. Wakristo wangapi wamedai unabii?
wengi sana.
Tuko na Awol ni nabii. Mwaka wa mwezi wa 8 alifufua nyanya mzee. Na Biwott alikuwa amekufa, badala angefufua Biwott alifufua nyanya mzee, na angefufua Biwott angepata billions, angetajirika. Ama angefufua Kaiseri, maana Kaiseri alikufa hiyo wakati, lakini badala afufue Kaiseri ama Biwott alifufua shosho mzee wa miaka 100, na huyo nafufua nini? Hata ingekuwa kweli kuna kufufua, utafufua shosho wa 100 wa nini? Na ameshiba dunia. Chana naye aende. Alikuwa akizunguka, Jehova wetu amefufua. Huyo ni nabii mmoja hapa Kenya, si Muislamu, anaitwa Ol, ni Mkristo. Nabii mwingine anaitwa Thomas Wahome, ni Mkristo. Nabii mwingine ni Yohana, ako huko. Kwanza kwa taarifa, unajua Yesu yuko Kenya. Yesu wa Sogaleni. Ingia YouTube, andika Yesu wa Sogaleni. Kuna Yesu Muluya, Yesu Kristo mwana wa Mungu Muluya, na ako na malaika watoto 7. Ako na malaika Enoko, Malaika Gabrieli, sijui malaika. Ingia YouTube utamuona. Juzi alikuwa anahojiwa Yesu wa Songaleni. Yesu Kristo alafu Yesu mwenyewe ako na mke na watoto 7. So vigumu usikie Muislamu anadai utume. But nyinyi ndio mnadai unabii. Msomee hiyo andiko kwanza, andiko lake huyu.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ndio.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Patie bike.
Hapo nasikia tunaonywa, tunaambiwa tujihadhari na manabii wa uongo.
Ambao wanavaa mavazi ya kondoo.
Mavazi ya kondoo, kama vile wewe unakuja unajivalia ngozi ya kondoo, maana ni matendo, unakuja unamkiri Yesu kama yani unakuja kama unamjua Yesu, lakini kwa undani yako sana unamkataa.
Ndio ujue vile nasema ni ukweli, hauko sawa wewe. Usishawaisikia hata siku moja mimi nimesema ni nabii. Yaani huyu ananiwekelea. Hao ni manabii wa uongo ndio wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni upo mwitu.
Sema ngapi?
Mimi sio nabii. Mimi ni mwalimu tu wa Kiislamu. Ni mwalimu tu. Mimi sio nabii. Manabii wa uongo wanatoka wapi? 24:24 Mathayo.
Anasema nimalizie.
Amalizia alafu tuchukue swali lingine hapa. Kuna ndio.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Aha. Na nani alimwambia watoto wangu ni smart sana, ukiona wewe mwenyewe utawatamani ushindwe. Mimi natoaga matunda mazuri.
hivyo
Teremka chini.
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Ndio. Ndio kama haya sasa.
Mti mwema huweza kuzaa matunda, hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Ndio. Hebu tuone mti mbaya ambao uliozaa matunda mabaya. 24:24 Mathayo. Anakikia wapi?
24:24 Mathayo.
Mimi matunda yangu mazuri mazuri tu. Ukiona watoto wangu tena watoto mabinti warembo sana.
Mashallah.
Alhamdulillah. Teremka chini.
Kwa
Ndio.
maana watatokea makristo wa uongo wa maheni na manabii wa uongo.
Ndio. Nani? Wa nini? Kumbe hao sio Waislamu wa uongo, wanatokana upande gani?
Upande huu
Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Mkono chini. Hebu nione Wakristo wa kweli wangapi? Wamepungua. Wanaenda wakipungua pungua kila siku. Namuona hata Karanja. Karanja barikiwa sana. Hebu nione wengine. Wako paka mama. Mama, habari gani? Uko salama? Naomba nisalimie huyu mwanaume, huyu mzee wangu. Njoo kidogo. Njoo tusalimiane. Wewe ni mwanaume. Habari gani mzee wangu?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusufu, nimeona uko na umvi kidogo nikaona nifanye heshima. Najua Biblia kuna kitu inasema. Hebu msalimie yule nikuoneshe vile Biblia inasema. Nenda msalimie. Hii hapo, hiyo meza pasikae mtu mwingine kwanza. Naomba nione tena mikono ya Wakristo wa kweli. Yule ambaye ni wa kweli, anajiamini. Ai. Sala la, kwani mmeisha? Mmepungua sana. Habari kijana? Njoo nisalimie bana. Kuja tu. Wewe ni kijana mdogo bana. Habari gani? Unatoka shule?
Yeah.
Uko form?
Nilimaliza 2017 niko first school ya
University. University ama technical?
technical
Technical. Meru technical ama?
TMB recruitment.
Mashallah, Mungu akujalie. Usome, ufaulu, uwe na faida kwa wananchi wote wa Kenya. Sema amin.
Amen.
Maombi mazuri, ama utakuwa na faida kwetu? Sisi tutafaidika, wote wa Kenya tunafaidika kwa Mkenya yeyote ambaye anasoma. Hebu nenda usalimie yule kijana anaitwa Saidi. Nenda tu wasalimie.
Mzee Saidi.
Utazeeka tu ushindwe. Siku utafikisha miaka yangu, ndio utakuwa utasema mzee mzee, lakini bado.
Huyo usimwone mzee, ni kijana mdogo amezaliwa na ndevu. Anaitwa Saidi Mwirigi.
Mambo.
Mkaribishe hapa.
Pumzika hapa.
Aha. Nauliza, kuna mtu ako na swali? Kuna Mkristo ako na swali nje?
Wewe kimbia ukaite pastor bana.
Wewe tulia kwanza wewe, nataka nipatie Mkristo mwingine kama ako na swali. Wewe yako ni sarakasi na vituko. Unasema uko na andiko Muhammad ni nabii wa uongo na una karibu sana. Nenda tu, wacha apiti hapo. Apiti fungulia huyo njia. Hapo pita hapo. Wewe inuka wewe. Nenda pale tu kaulize swali pale.
Okay.
Nenda tu pale. Ehe. Sisi tunafundisha marata mpaka lini? Hatari.
Wewe enda ulete pastor.
Sawa sawa. Unajua tukisema mafarisayo hapa kuna Nissan mbili huwa zinabeba hapa. Zinaitwa mafarisayo. Dereva mwenyewe kwanza ni best yangu, sijui yako wapi. Anaenda Nairobi, anarudi. Yeye ndiye alinileta hapa. Tulikuja tukifanya mjadala, anaitwa mafarisayo. Mnazijua hizo Nissan ziko mbili. Moja ni kikubwa, kuna moja ambayo ina shaki na ile nini? Box inaenda Nairobi kila siku saa 9 ya usiku. Huyo ni rafiki yetu. Sijui kama ashafika. Na nimemkumbuka kwa sababu huyu ametaja mafarisayo. Aliniambia atakuja kwa mkutano. Hebu mpatie huyu kwanza ambaye amesema ako na swali. Brother, habari gani?
Salama mwalimu.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Naftali. Naftali.
Naftali. We, haya majina ya kizungu yatatumaliza. Naftali, wewe ni Muislamu?
Bado.
Bado. Ehe, wewe dini gani?
Mkristo.
Wa kanisa gani?
Deliverance.
Deliverance ya Pastor Mark Kariuki. Ilianzia kwetu Jeri. Akianza alikuwa anakoboa hall ya City Council pale Old Municipal Hall.
Mwalimu, niko na swali.
Uliza swali.
Kwa hii nchi tuna dini tatu zile najua.
Wewe ukijua ni tatu lakini ni mingi. Ehe.
Kuna Muslim, kuna Muslim, kuna Hinduism na Christianity.
Wacha tuchukue hizo zako tatu. Ehe. Lakini usisahau wa China siku hizi wako wanatujengea barabara, kuna paka Buddhism.
Sawa, sikatai.
Ehe.
Nataka unijibu kitu moja.
Ndio.
Kuna Christianity, Muslim na Hinduism.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hao watu wote wanaabudu Mungu.
Mungu gani sasa? Maana mimi nikienda kwa Hinduism naona wameweka ng'ombe wanaiabudu.
Haijalishi ngoja mwalimu. Ngoja. Kuwa mpole mwalimu.
Nimekuwa mpole.
Hao watu wote wanaabudu Mungu. Na wote ukienda wanabarikiwa na kila kitu. Na haijalishi wanaomba Mungu aina gani.
Subhanallah.
Sasa kuna swali moja nataka kuuliza. Kati ya hao watu wote sababu wanaabudu Mungu moja, ni Mungu gani wa kweli?
Subhanallah. Aha. Sasa ndio umebogoga ndipo. Bana Baniani wako na Mungu. Wala tena katika Baniani kuna madhehebu pia. Kuna Mungu Krishna, Shiva, Shita, Krishna, kuna Ram. Mungu Ram ni ndugu ya nani? Ya Lakshman. Kuna Mungu Ram, kuna Lakshman, Krishna, Shita, Hanuman, wako wengi. Kuna yule ambaye anaitwa Mungu Ganesh, ni Mungu wa bahari yule, na ni Mungu wa utajiri. Ukitaka kujua kila mwisho wa mwaka wa Baniani huwa wanaenda Mombasa kumzamisha Mungu Ganesh pale Indian Ocean. Huyo ni Mungu wa biashara, huwa anazamishwa kila mwaka pale Mombasa. Kuna Mungu Hanuman, Mungu wa watu weusi, ni Nuhu, anapatikana kila baada ya miaka 100 lazima kupatikane Mungu Ganesh, Mungu Hanuman. Na kama ametokea Kenya raundi hii itakuwa balaa, maana ukienda Murang'a wanakula tumbili. So inawezekana Mungu Ganesh, Mungu Hanuman ametokea.
Mwalimu, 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 mwalimu.
Subiri kwanza, anaweza kuwa alitokea Murang'a wakamkula. Kuna miungu wengi. Ukienda katika Ukristo wako na information, na Wakristo ni wazuri sana, wako na information kwamba kuna Mungu. Problem ambayo iko katika Wakristo, Wakristo hawaabudu masanamu, but shida yao moja ni kwamba huyo Mungu Wanampatia washirika. Anakuwa kuna Mungu mtoto, kuna Mungu mwana na kuna Mungu Baba. Ukimuuliza Mungu Baba ni nani, anakuambia ndiye Mungu mwenyewe, sasa yule muumbaji. So wanatambua Mungu wa kweli, but problem wanamchanganya changanya. Waislamu wanaabudu Allah. Ameuliza kati ya hao wa miungu wote ni Mungu gani wa kweli? Msomaji,
Mwalimu,
363 Qurani, 362 Qurani, Suratul Imran.
kwa yakini haya ndiyo maelezo ya kweli,
Ndio. Sikiliza brother, hayo ndiyo maelezo ya kweli. Ehe.
na hakuna anayestahili kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu.
Na hakuna. Ehe. Kwanza Qurani inasema ukweli. Qurani ndiyo maneno ya kweli, na hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mwenyezi Mungu ako na jina. Ndio Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Jina la huyu Mungu anaitwa nani? Qurani sura ya 17 aya nambari 110. Ndio.
17:110.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 17:110.
Ndio.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Ndio. Kwa jina mpe maiki. So Mungu wa kweli ni Mwenyezi Mungu mwenye kujulikana kwa jina la Allah. Huyo ndiye Mungu wa kweli, wengine wote hawafai.
Mwalimu, nikuulize swali. Kuna mtu anafuata Biblia, kuna mwingine anatumia Quran, kuna mwingine anatumia Hinduism, si ndio?
Ndio.
Na kila mtu anaamini kile kitabu nasoma, si ndio?
Ndio.
Tuseme kwa mfano, mimi situmii Quran, natumia Biblia.
Ndio.
Wewe utumii Biblia, unatumia Quran.
Ndio.
Wewe utumii Quran, mimi natumia Idi, si ndio?
Ndio.
Nitaamini dini gani sasa?
3:19 Qurani.
Si Quran, mimi situmii Quran na situmii Biblia.
Unatumia Biblia ile 16 Luka.
4:16 Luka
Nimekuelewa, hautaki Qurani. Nayo Qurani kama uitaki, hakuna shida, achana nayo, tuende huko kwa Biblia.
aya 4:16.
Ndio.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Mpe. Yesu mwalimu, desturi yake alikuwa anaingia wapi?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Tuseme situmii Biblia sasa.
Msomaji, 14:38 Wakorintho wa kwanza, tumpe huyo kijana.
14.
Anasema maana ameona Yesu anaingia kwa sinagogi na amejua next sinagogi itakuwa ni msikiti. Amesema tuseme situmii Biblia sasa. Hatumii Biblia na hatumii Qurani. 14:38 Wakorintho wa kwanza.
Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga.
Ndio. Ndio. So kama hutumii Biblia na hutumii Qurani, unakuwa mjinga na tunakuacha tu kuwe mjinga. Endelea hivyo. Utamwambia nini ingine? Hatumii Qurani, hatumii Biblia. Sasa si abaki tu hivyo tu. Baki tu hivyo na ujinga wako.
Takbir!
Patia kijana. Kijana, habari gani?
Mzuri sana.